Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Priscilla pamoja na Zuchu. Priscilla bwana akisikiliza ngoma ya Lollipop ambayo Zuchu kamshirikisha Yemi Alade. Ha?
Inanifanya na jamate ladha yake fuigwaduke nisekemuke chada abechede kedekede nichechete
Hatari kweli kweli. Hatari. Haya bwana. Du. Abachada abachede. Sasa cha kushangaza ni kwamba Priscilla amezishika na ameshika wimbo huu wote.
pipipi
Lyrics anaimba kabisa.
sweet ya kijiti
Kwa kidogo nanichanganya. Amejulia wapi Kiswahili? Inawezekana aliusikiliza mara kwa mara akakalili lyrics, sasa ikabidi aje rekodi hii video.
lollipop, we are lollipop, we are lollipop, we are lollipop, we are lollipop.
Tali kweli kweli. Watu wamemkubali. Anasema umeshakuwa Mswahili wewe. Hatari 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 kweli kweli. Sasa hapa comment za watu ni nyingi kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo Priscilla amekuja na kucomment na kusema amekuja kuposti video kwenye akaunti yake Instagram na kusema Lollipop is definitely my favorite song from Peace and Love album. Congratulations Zuchu and Yemi, featuring Yemi Alade. Na huyu akaja akasema kwamba da shemeji wewe ni wa moto zaidi ya supu ya mama Semeni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema I love her legs, kwa sababu kwamba huyu apewe mimba kwanza apumzike. Akasema pia kwamba you people think with akasema kwamba wifi yetu huyo ni mzuri kweli kweli, wanaomchukia wajinyonge. Akaja akasema anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba her legs, kwa sababu kwamba even Tanzania don't expect this kind of love. Kwa sababu kwamba asante sana wifi yetu kwa support yako. Tanzania ni wifi. Kwa sababu kwamba your food is ready. Anasema kwamba come and kwamba your food is ready. Anasema kwamba come and advice. Kwa sababu kwamba I just love her legs and the vibes. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba you all remember when Davido said Tanzania to Lagos. Anasema kwamba finish the lyrics, don't spoil the game. Priscilla, you are so pretty. Akasema pia kwamba always on point Priscilla. Kwa sababu kwamba wifi yake tunakupenda sana, karembo ketu. Anasema kwamba tunakukubali sana support ambayo unatuonesha, kwa sababu kwamba too lovely those legs. Akasema pia kwamba Tanzania mko wapi jamani? Shemeji tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba tupo na tunampenda. Kwa sababu kwamba tupo wifi tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba wifi tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba kabisa, yani mimi naomba kama kesho Jux amuoe. Huyu akaja akasema pia kwamba Misi Mkambala. Huyu akaja akasema kwamba our Ray Ojo. Kwa sababu kwamba Boss Ray Ojo. Huyu akaja akasema pia kwamba the skin is giving. Anasema kwamba your divorce is near. Anasema kwamba you will get it. Akasema pia kwamba you are too hot girl. Akasema pia kwamba sending you hugs from Tanzania. Kwa sababu kwamba anasema if you are happy with our Priscilla then better. Finally Nigerians will now understand the joy in listening to Tanzania music. Kwa sababu kwamba definitely Jux won the life. Anasema kwamba wanangu msiogope kuchagua hata iwe mara 100. Anasema kwamba hadi upate wa kufanana naye na anayekufaa. Anasema kwamba msing'ang'anie pisi za kwamba msing'ang'anie pisi ni uzembe. Akasema kwamba umepiga kwenye mshono mwanangu. Kwa sababu kwamba wifi mwalimu wa Kiswahili aongezewe mshahara, kazi nzuri sana. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba you are right. Kwa sababu kwamba mbona kama anaimba uongo. Kwa sababu kwamba no sweet, sio kuimba tu, hata kuongea anaongea Kiswahili na unamuelewa japo sio sana. Anasema kwamba ila after 1 month atakuwa anajua kabisa. Kwa sababu kwamba pipi na hasong, akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba nataka nisikie akiimba mwenyewe. Huyu akaja akasema wewe naye. Kwa sababu kwamba tusikie Kiswahili cha Nigeria maana ni kichekesho. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Zuchu mzuri, ana kipaji kinachowaumiza watu, yuko na Diamond Platnumz tu.
Anasema ndo hapo na kwamba na wakikinganisha na maeksi wa Mondi waliokufa, wana makalio na sura feki, ndo maana. By the way usijua maandika lugha gani. Diamond na Jux muishi sana ise. Mmefanya wadada sasa wapunguze kwenda Uturuki. Anasema kwamba wanajikubali wenyewe. Anasema make nyie ndo kila kitu, mnachagua virembo vyenu vyepesi. Anasema kwamba na vilaini. Sasa kwamba huyo ndo wifi yetu sasa. Tutakufa kwa ajili yake. Lazima wewe na Zuchu muolewe na muolewe 2025. Kwa sababu kwamba ngoja ni kufollow kabisa cause una support sana, unamsupport sana Zuchu wetu. Kwa sababu kwamba I really like her legs. Kwa sababu kwamba hunizidi aisee. Kwa sababu kwamba no be only Juma heart. Anasema you stole mine too. Anasema kwamba I love this girl so much. Akasema pia kwamba wifi yetu PRISCILLA wa JUX Tanzania tunakupenda. Omodem say I get hot legs. Anasema but I have seen people weigh her legs fine pass my own. Kwa sababu kwamba tushamuambukiza Uswahili huyu. Huyu akaja akasema kwamba we naye kazi ubea tu, hebu kajambe huko. Akasema pia kwamba anasema kwamba unagomeki lollipop cost for market now. Kwa sababu kwamba you are so beautiful and beautiful. Our wifi, we love you so much, sending you so much love from USA. Kwa sababu kwamba why am I smile? I don't understand the song, I already love it cause Priscilla nailed it. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwenyezi Mungu akutunze daima, binti mzuri mzuri.